Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta mahala pengine. Zinakuwa zinakufikia tu pindi unapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24. Bana, pia anaandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu. Bana, nafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulikuwa unaendelea kwa siku ya jana. Umeweza kushuhudia mtanange mkali huku vigogo wawili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hapo nazungumzia Simba na Yanga, walikuwa wakicheza siku moja, huku Young African yeye alikuwa na mchezo dhidi ya EF na kuweza kumalizika kwa mchezo kwa Young African kwa kuweza kushinda bao 2-0, huku Simba Sport Club alikuwa na Azam FC, yeye ameweza kutoka draw ya bao 1-1, huku mchezo huu ulikuwa ni mchezo, michezo hii ilikuwa ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja alikuwa akiweza kuhitaji alama tatu. Kwa Azam alikuwa anatafuta alama tatu ili kuweza kufikia ile rekodi ya kuweza kuingia kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kumshusha Young African, huku wekundu wa Msimbazi wao walikuwa wakihitaji kuweza kuweka heshima kwa sababu wao tayari wameshaweza kufuzu, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na tayari ana tiketi hiyo. Kwa hiyo yeye alikuwa haina shaka kabisa kwenye swala la kuweza kutafuta tiketi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kuweka heshima kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, mchezo wa Ligi Kuu, aliweza kutoa draw ya bao 2-2. Kwa hiyo umeweza kuona tena safari hii akaweza kutoa bao 2-2, bao 1-1 kumrazi. Japokuwa Gomez aliweza kuanzisha kikosi ambacho kinaonekana wazi kabisa kilikuwa hakiwezi kuhitaji kuweza kuleta ushindani kwa sababu aliingiza kikosi B na wachezaji baadhi ambao walikuwa wanatokea kwenye kikosi cha kwanza. Sasa mchezo huu unafahamu uliweza kupigwa pale Chamazi kwenye uwanja wa Azam Complex na mwisho wa siku matokeo kama ulivyoweza kuyaona. Sasa unafahamu Mzee Mpili, moja kati ya wazee ambao sasa hivi wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, pia ameweza kufunguka baada ya mchezo kuweza kumalizika siku ya jana, na kuweza kutoa tathmini ya mchezo jinsi ambavyo alivyoweza kuona baada ya mchezo huo kuweza kumalizika kwa mnyama Simba kwa kuweza kumaliza kwa kutoa draw ya bao 1-1, huku unafahamu kwamba tayari ameshatangazwa kwamba yeye ndio bingwa mtetezi kwa mara nyingine ya nne. Sasa Mzee Mpili yeye aliweza kufunga na kusema kwamba akasema kwamba hapa, akasema kwamba Simba hapa hakuna timu, Kigoma itafahamika. Yaani akimaanisha kwamba Simba pale hamna timu, kama wameweza kutoa draw ya bao 1-1, kwa sababu pale hamna timu na Kigoma itafahamika kama kuna timu au hakuna timu. Akasema kwamba kamshindwa Azam, sisi atatuweza, anajiita bingwa kikosi kipana. Yaani anajiita kwamba yeye ni bingwa na kikosi kipana kimepanukia wapi? Akauliza swali kwamba yeye anasema bingwa na kikosi kipana, kikosi kipana ambacho akiingiza kikosi B anakuwa na struggle kupata matokeo. Ndicho anachokimaanisha kwamba Mzee Mpili anamaanisha kwamba Simba wana kikosi cha pili, lakini kikosi cha pili mbona wakikiingiza akipate matokeo kama kikosi cha kwanza? Wanajiita mabingwa, wameshindwa kuweza kumfunga Azam tena kwa mara nyingine, na wakati akimaanisha kwamba kwenye mchezo ule wa FA waliweza kubebwa, akiwa na maana hiyo. Kwa hiyo anaona kwamba kuna figisu ambazo zinafanywa kwamba kuweza kumtengeneza Simba kama ni bingwa, na kusema kwamba itafahamika Kigoma kama kweli huyu ana timu au hana timu, na kama kweli alistahili kuwa bingwa. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii kutoka kwa mzee.